بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Akhlaqu Hamalat al-Quran للإمام المحدث أبي بكر محمد بن الحسين الآجري رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tulifikia katika kitabu Akhlaqul Ulama mazungumzo ya al-Musannif rahimahullah akieleza kuhusu umuhimu wa kuizingatia Qur'an, na akaendelea kuyazungumzia na kufungamana na hayo. Qala Muhammad ibn al-Husayn rahimahullah: ala tarawna rahimakumullah ila maulakum al-karim كيف يحث خلقه على أن يتدبروا كلامه، ومن تدبر كلامه عرف الرب عز وجل وعرف عظيم سلطانه وقدرته وعرف عظيم تفضله على المؤمنين وعرف ما عليه من فرض عبادته، فألزم نفسه الواجب فحذر مما حذره مولاه الكريم ورغب فيما رغبه. ومن كانت هذه صفته عند تلاوته للقرآن وعند استماعه من غيره كان القرآن له شفاء، فاستغنى بلا مال وعز بلا عشيرة وأنس بما يستوحش منه غيره. الله أكبر. يقول الإمام الآجري رحمه الله: ألا ترون رحمكم الله إلى مولاكم الكريم كيف يحث خلقه على أن يتدبروا كلامه. Je, hamuoni Allah awarehemu Mola wenu mkarimu namna anavyowahimiza waja wake kuzingatia maneno yake. Katika aya nyingi Allah subhanahu wa ta'ala ahimiza kukizingatia kitabu chake na kuyazingatia maneno yake. Afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alquran walau kana min 'indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi. طيب، Allah subhanahu wa ta'ala amekiteremsha kitabu chake Qur'an, na malengo ya kuiteremsha Qur'an ni ili watu waizingatie na kuifanyia kazi. Liyadabbaru ayatihi, ili watu waizingatie hii Qur'an, na bila shaka anaizingatia Qur'an ataifanyia kazi.
ومن تدبر كلامه عرف الرب عز وجل. Yoyote mwenye kuizingatia Qur'an atamjua nani Allah azza wa jalla. وعرف عظيم سلطانه وقدرته, na atajua ukubwa wa ufalme wake na uwezo wake mkubwa subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ عبد الرزاق: فإن أعظم ما اشتمل عليه القرآن هو معرفة الله عز وجل ومعرفة أسمائه الحسنى وصفاته العلى وتوحيده. Jambo kubwa kabisa ambalo lipo katika Qur'an, miongoni mwa mambo mingi yaliyo katika Qur'an, jambo kubwa kabisa ni kumtambua Allah subhanahu wa ta'ala na kujua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na sifa zake tukufu na kuifahamu tauhid. Hili ndiyo jambo kubwa kabisa katika yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyateremsha katika kitabu chake. Kwa hivyo anaisoma Qur'an bila shaka atamtambua ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Bali ndani amezungumzwa Allah na sifa zake zimeelezwa na tauhid imezungumzwa katika kitabu cha Allah. وعرف عظيم تفضله على المؤمنين وعرف ما عليه من فرض عبادته. كذلك أتجوى فضل كبوة الله alionayo juu ya waumini na atafahamu kile ambacho ni faradhi juu yake katika kumwabudu Mola wake Allah subhanahu wa ta'ala. قال الشيخ عبد الرزاق حفظه الله: فالأمور التي اشتمل عليها القرآن وتدور عليها معانيه ثلاثة. Yale mambo ambayo yako katika kitabu cha Allah na maana ya Qur'ani yazunguka katika mambo hayo ni mambo matatu, yashikilie vizuri. Bimaana kitabu cha Allah ukikisoma utakuta kuwa chazunguka katika mambo haya matatu. Al-amru al-awwal التعريف بالرب المعبود جل جلاله, kukujulisha wewe na kukufahamisha kuhusu Mola mlezi anayeabudiwa Allahu jalla fi ula, wa asma'ihi wa sifatihi wa af'alihi, na kukujuza wewe majina yake na sifa zake na vitendo vyake. Fahuwa ta'rifun bihi, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni usome kitabu chake. Kwa Qur'an imekuja kumueleza nani Allah subhanahu wa ta'ala. Hatta tuqbila alqulubu ilayhi ta'dhiman wa ijlalan wa mahabbatan wa rajaan wa khawfan, mpaka nyoyo zielekee kwake yeye Allah, kumaadhimisha, kumtukuza, kumpenda, kumtarajia na kumhofu Allah subhanahu wa ta'ala. Anayesoma kitabu cha Allah kwa kuzingatia haya atayaona. Kwa mfano ukisoma aya wama qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi. Hebu wafikiria wewe ni ukubwa ulioje wake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kuzikunja mbingu zote na ardhi kwa mkono wake wa kulia, akunje zote na ardhi aitikise kama ilivyothubutu aseme ana al-malik aina al-muluk, wako wapi waliokuwa wakiitwa wafalme duniani? Mimi ndiyo mfalme leo. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala kutokamana na vile wanavyomshirikisha navyo. Huwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akajizungumza katika kitabu chake na utukufu mkubwa aliyokuwa nao na uwezo mkubwa aliyokuwa nao.
Jambo ambalo utawapata kufara wakilibeza na kulidharau wanapoambiwa, wale wanaomkanusha Allah subhanahu wa ta'ala na kukanusha mitume wake. Na wallahi tuonyeshwa mifano kila siku mbele ya macho yetu, mifano hai. Hivi binadamu kidogo tu, kama mfano wa chungu anapopewa mbawa huruka akajiona ashafika, kumbe ndio yopewa riziki kunguru. Akala kunguru, akala kuku, akala nini, ndio iwenda yajiona amekuwa. Hebu hamna mfano hai kwa mfano na nchi ya Uchina. Ghafla watu wasikia ndio nchi yenye nguvu, ina kadha, ina hivi, kwa miaka michache tu. Dhulma walioifanya dhidi ya waja wa Allah, dhidi ya Waislamu wa kule ni kubwa sana. Kuna watu tunao hapa kwetu ambao wafanya istihza na dua. Nafikiri mshamsikia dhaka almudbir, sallallahu yahdiyana wa iyyah. Sema sisi tukitaka kupigana sisi kwa sisi twenda kwa makafiri tununua silaha, lakini tukitaka tukipigana makafiri twenda msikitini tuomba dua, fanya istihza, Allahumma qtulhum badada, amen, fanya istihza. Haya leo Wachina wahangaika, waletiwa kidudu hata wakioni, watakufa wengi. Wao wenyewe wazungumza, watakufa mamilioni ya watu. Wale mliokuwa mkiwadhulumu wale mkawafungia kule, sasa wafungia na wenyewe kwa wenyewe, kuna kutoka, kuna kutoka, baki hapa wenyewe. Hakuna ndege kwenda huku wala kule, nchi mbali mbali. So hatutaki yoyote anayekuja kutoka kwenu, sio mkatuletea maradhi huko huko, watakufa wengi. Na hapa Allah akuonyesha kidogo tu kuwa mimi naweza kufanya hivi na uwezo mkubwa, lakini wacha nikupe hiki kidudu kidogo mpaka utafute mashini ndio ukione. Alafu uone ikichungulia pale, si ajabu kikakurukia pia wewe, kaflia mbali, kaflia mbali na kufuru zile walizokuwa nazo. Lakini ni wangapi wanaopata mawaidha? Ni wangapi wanaoyazingatia haya? Lakini ukisoma katika Qur'an namna viongozi madhalim Allah alivyowapa mitihani. Hakuwa Firaun akiwadhulumu watu wa Musa waumini, فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع آيات مفصلات. Kwani hivi Musa alishika upanga akapigana na Firaun, lakini kwa dhulma yake Allah akamwangamiza. Kwa kuwa waumini imefika wakati hawana nguvu ya kusimama kupigana, pia dua wasiombe, kumuomba Allah wanusuru. Angalia kazi ya dua inayofanya. Sitakabbar mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini wanaomtambua nani Allah subhanahu wa ta'ala ni wale wanaokisoma kitabu cha Allah wakakaa chini wakakizingatia. Utafanya adabu sana na utamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo Qur'ani yaweka wazi ni nani Allah subhanahu wa ta'ala. Al-amru athani at-ta'rifu bit-tariq al-musil ilayhi. Qur'ani, jambo la pili ambalo aya za Qur'ani yazunguka ni kukujuza wewe njia itakayokufikisha wewe kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bittiba'i al-ma'murat wajtinab al-manhiyat, kwa kuyafuata yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha na kujiepusha na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekukataza. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, waman salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allah lahu bihi tariqan ila aljanna. Kana mtu mwenye kitabu, sikae bila kitabu. Kitabu kwa kila mtu ana kitabu hapa, alhamdulillah. Nenda kakae na mtu ana kitabu, La tajlisuna sabahlalan. Adan kuna kitabu? خلاص كان عدن. الله يبارك فيك. Mtume صلى الله عليه وسلم asema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna. Nini maana maneno haya? Yoyote mwenye kuifuata njia kutafuta ilmu, Allah subhanahu wa ta'ala mtu kama huyu atamsaidishia njia yake ya kwenda peponi. Kwa nini? Kwa sababu anayetafuta ilmu ndio hujua yale ambayo Allah amemwamrisha akishikamana nayo, akayajua yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyakataza akajiepusha nayo, na ndiyo njia yake ya kuelekea wapi? Katika janna. Kwa hiyo Qur'an ya kujulisha wewe njia ya kuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal amru thalith bayanu ma a'addahu Allah min thawabin liman ata'ahu wa 'iqabin liman 'asahu. Ndani ya Qur'an kumebainishwa yale aliyoyaandaa Allah subhanahu wa ta'ala katika thawabu, malipo mazuri kwa wale wanaomtii na adhabu kwa wale wanaomuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lau kama utasoma katika Qur'an, Allah anapozungumza kuhusu pepo na makubwa ambayo Allah amewaandalia, na ukasoma katika sunna namna Mtume sallama alivyoieleza pepo ya Allah, fa subhanallah. Na pamoja na maelezo mazuri yaliyo katika Qur'an na sunna, bado Allah subhanahu wa ta'ala asema a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, nimewaandalia waja wangu wema neema na furaha na starehe ambayo hakuna jicho lishawahi kuona wala sikio kusikia wala kupita katika fikra ya moyo wa mtu, pia haijapita ile starehe iliyo katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kutakuwaje jamani huko peponi ikiwa aliyeiumba ni mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, akaweka kila aina ya jambo ambalo litamfurahisha na ingia katika pepo yake? Maonaje itakuwaje siku hiyo? Allah subhanahu wa ta'ala ameizungumza pepo yake katika sehemu nyingi kwenye kitabu chake ili kuamsha nyoyo zetu tufanye bidii katika kuwa katika watu wa peponi. Na Allah ameuzungumza moto wa Jahannam na adhabu ya akhira. Inna fi dhalika laayatan liman khafa adhab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahu an-nas wa dhalika yawmun mashhud wama nuakhiruhu illa liajalin ma'dud. Allah sema yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi'idhnihi faminhum shaqiyyun wa sa'id. Kisha akaeleza hapo, innal mujrimina fi adhabi jahannam khalidun la yufattaru anhum wa hum fihi mublisun. Subhanallah, ile adhabu haipungui ya moto wa jahannam, na ni moto jamani. Sijui watu wakisikia hii moto moto. Allah subhanahu wa ta'ala sema afara'aytumun nara allati turun a antum ansha'tum shajarataha am nahnu almunshi'un. Kisha akasema nahnu ja'alnaha tadhkiratan. Lakini ni wangapi ambao wajua kuwa Allah huu moto alituletea hapa duniani ambao ni starehe kwetu kivipi? Chakula chapikika vizuri, watu wakisikia baridi kuna moto pale, hapa joto. Allah ndiye alituumbia, lakini akatuambia nahnu ja'alnaha tadhkiratan, ni ukumbusho. Unapouona ule moto kumbuka Kuna moto huu si chochote katika moto wa akhira, si chochote. Subhanallah, lau kama hapa kutawaka moto hapa, watu watasauliana na zile mbio watu watakazokwenda kwa ajili ya moto. Sasa huu si chochote huu. Kuna moto balaa, na moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia mambo ya kukhofisha siku hiyo, sema wajia yawma idhin bi jahannam. Mtume sallallahu yu'ta bin nar yawm al-qiyama, moto utaletwa siku ya Kiyama katika uwanja wa watu kuhesabiwa, wavutwa na kila zimam 70,000 zimam, yani na sehemu ya mashiko 70,000. Katika kila sehemu ya mashiko 70,000 malak, malaika 70,000 wamekamata pale, wabeba. Sasa wewe piga hesabu 70,000 kwa 70,000 utakuwa mkubwa kiasi gani? Hakuna kitu kikubwa kama moto wa Jahannam, aliyadhu billah. Namna kilivyokuwa ndani kikubwa sana. Na aya inaonyesha kuwa moto wa Jahannam ni mkubwa mno. Yauma naqulu li jahannama hal imtalati wa taqulu hal min mazid. Ikiwa katika watu 1000 mmoja peke yake ataingia peponi, kama ilivyothubutu Mtume sallama sema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala siku ya kiyama atamuita ya Adam, ib'ath li ba'tha an-nar min dhurriyyatik, niletee watu wa motoni katika watoto wako. Wangapi ya Rabbi? Sema katika kila 1000 mmoja peke yake atakwenda peponi, mmoja. Yule alikwambia pepo injaa amekudanganya. Kuna watu wafanye istizaa, pepo ishajaa bwana, mtaingia nyinyi bwana. Labda wewe katika wale 1000 utakaosaidia kujaza hisabu, ushajichagulia mwenyewe. Lakini kila 1000 mmoja peke yake ataingia peponi. Na ndio hapa yusbihu alwildana shiba, au yusbihu alwildanu shiba. Mtoto pale ndio yuwageuka mvi. Kama kuna mtoto pale atamea mvi siku hiyo. Kama tu watu wataenda na moto wa Jahannam. Ule moto wa Jahannam utakavyokuwa wabebwa hivi, waletwa. Idha ra'atuhum min makanin ba'idin, shawaona wale watu waovu wale kwa mbali, wauona ule moto waja. Sami'u laha taghayyudan wa zafira, utakuwa watu wa sauti za kutisha. Yani kama mtu akwambie naja, na huyo mtu njabari kuliko. Sasa ni moto huu, nimewakilishwa kwa ajili ya fulani na fulani na watu aina kadhaa, tulete tuwe ndani ya moto wa Jahannam. Hakuna mtu ataka kuingia motoni. Allah akizungumzia adhabu ya Jahannam asema yauma yud'una ila nari jahannama da'a, siku hiyo watu watasukumwa kwa nguvu ndani ya moto wa Jahannam. Lakini sisi tuweza kusikia hizi aya na tuweza kusikia hadithi, lakini ni wangapi ambao hukaa chini wakafikiria? Wallahi, nafsi yahitaji kila wakati ukae peke yako chini, hata kama kwa wiki mara moja mara mbili, kwa siku mara moja ukiwa utaweza, kaa chini kisha ufikirie peke yako, wachana na watu, kaa chini ufikirie, naelekea wapi? Hii hali nilionayo, muhasabatu nafs, hii hali nilionayo kweli naridhika nayo hivi nilivyo mimi, niko sawa kweli? Wallahi kuna watu hata hapa katika nyinyi tulab alilm, kuna watu kila siku wamshika na kosa lile lile, hii basi badilika, tampata tena, basi badilika. Ukimwona mtu yuko namna hiyo, hana muhasabatu nafs. Mtu hakai chini akajiangalia, mimi kwani nakosea wapi, nijirekebishe. Kwa sababu huko mbele tunakokwenda ni hatari, ni mbali na ni hatari. Ushakaa chini wewe, kaa peke yako ujiulize maswali kama, je, kweli hivi nilivyo mimi? Kwa mfano sasa hivi roho yangu imetolewa, niko radhi na nafsi yangu vile nilivyo? Hebu nitubie. Na salafu salih walikuwa namna hiyo.
Walikuwa wakifanya jambo hilo, na ukisoma katika taarikhi utapata walikuwa wakikaa kando, mtu ajiuliza maswali kama haya. Lakini sisi leo hakuna muhasabatu nafsi kabisa. Ndio maana tunajiona tumekamilika, hakuna kama mfano wetu. Tukiona wenzake hawadharau. Kilau kama mtu angekaa akajiangalia nafsi yake na yale aliyokuwa nayo, na sallallahu alaihi wasallam, pengine ingelikuwa ni sababu yeye kubadilika. Waman kanat au qal فألزم نفسه الواجب فحذر مما حذره مولاه الكريم ورغب فيما رغبه. ولهذا يحتاج قارئ القرآن أن يتأمل كتاب الله في المواضع التي ترد فيها الأوامر والنواهي. Sababu yahitajika kwa mwenye kuisoma Qur'an azingatie kitabu cha Allah, haswa katika sehemu ambazo kumekuja maamrisho au makatazo, liyajtahida fi imtithali al-ma'muri wajtinabi al-mahdhur, ili ajitahidi katika kutekeleza maamrisho na kujiepusha na makatazo. Qala Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu wasema, idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu fa'ar'iha sam'ak. Ukisikia Allah sema ya ayyuhalladhina amanu, sikiliza makini, ipe hiyo aya masikizi yako vizuri, sikiliza. Kwa nini? Asema fa innahu khairun ya'muru bihi, imma ni khairi anaokuamrisha, au sharrun yanha anhu, au ni shari anayokataza. Ha? Kuna kitu hapo? La, hiyo nishaizungumza. Simezungumza ya tatu, athalith. Au bado sijazungumza. Naam. والأمر الثالث بيان ما عد الله من ثواب لمن أطاع وعقاب من عصاه. Sio? وهي baadaye hapo بارك الله فيك. طيب. فهذه katika zile tatu, فهذه محتويات القرآن جملة. Haya mambo matatu ndio jumla ya yale yaliyo katika Qur'an. Wa a'zamu ma fihi at-ta'rifu bir-rabb jalla fi 'ula. Na kubwa zaidi leo katika Qur'an katika haya mambo matatu ni kule kujuzwa ni nani Allah subhanahu wa ta'ala mola mlezi. Walihadha kanat suratul ikhlas ta'dilu thuluth al-Qur'an. Mtu aweza kuuliza kwa nini suratul ikhlas ni thuluth ya Qur'an? Li'annaha ukhlisat libayani sifati ar-rabb jalla wa azz. Kwa sababu suratul ikhlas ndani yake yazungumza sifa za Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Na hili ni jambo la kwanza, al-amru al-awwal at-ta'rifu bir-rabb. Kwa hivyo mambo ni mangapi? Matatu. Ikiwa hili limefunika moja itakuwa nini? Thuluth. Kwa hiyo maana ikaitwa thuluth al-Qur'an. Tuelewana vizuri? Naam. Alafu maelezo ya mbele tumeeleza kauli Ibn Mas'ud aliposema idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu fa'ar'iha sam'ak fa innahu khairun ya'muru bihi aw sharrun yanha anhu. Usikia ya ayyuhalladhina amanu, sikiliza makini. Imma ni khairi Allah kuamrisha au ni shari Allah akukataza. Na wewe chunguza katika alladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu, kisha sikiliza pale mbele, qu anfusakum wa ahlikum nara, tahadhari yaje kwenu nyinyi waumini. Ya ayyuhalladhina amanu idha laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum aladbar, amri hiyo imekuja. Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minat, na amri hapo yaja. Kuna mafunzo Allah atakakufunza ewe mu'min, kwa usikiliza makini. Ikija walladhina amanu, ujue wewe ikiwa ni mu'min au muislamu ni mmoja katika wale waambiwa haya maneno. Kwa hivyo usikilize makini. Ikiwa ni maamrisho uyafuate, ikiwa ni makatazo ujiepushe na makatazo kama yale. Wallahu musta'an. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.